Unavyojua hii ni nafasi ya juu, na kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba makamu mwenyekiti ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kunakuwa na makamu wenyeviti wawili ambaye ni makamu mwenyekiti kutoka bara na makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba nafasi hii imekuwa wazi baada ya Abdulrahman Kinana kuomba kupumzika. Kwa hiyo imefika wakati ambao ni muda mwafaka wa kuweza kujaza nafasi hiyo, na utaratibu uliopo ni kwamba nafasi hii haigombewi, nafasi hii haujazi fomu, nafasi hii haina kinyang'anyiro. Kwa hiyo nafasi hii inaanzia mchakato wake katika kamati kuu, kwa maana ya kufikiria na kutoa mapendekezo ya mtu anayefaa kujaza nafasi hiyo, na jina hilo litapelekwa katika halmashauri kuu ya taifa, na halmashauri kuu ya taifa ikiridhia na kupitisha, jina hilo litapelekwa katika mkutano mkuu hapa tulipo, ili wajumbe waweze kupiga kura za ndio na hapana. Huo ndio mchakato wa kumpata makamu mwenyekiti.
Na kwa nini linakuwa ni jina moja tu, Makalla? Kwa nini hakuna majina pengine mawili au matatu ili angalau wajumbe wa mkutano mkuu wawe na nafasi ya kuchagua yupi kati ya hao? Maanake wanalazimika tu kupiga kura aidha ya ndio au ya hapana.
Unajua chama cha siasa kimeweka katiba, kimeweka taratibu. Kwa hiyo huu ni utaratibu, si kitu ambacho ni kigeni ukasema kwa nini jina moja. Katiba yetu inataja hivyo, na chama cha siasa kikishajiwekea utaratibu wa kikatiba kinaongozwa na katiba na kanuni na taratibu. Kwa hiyo katika katiba yetu inatamka kwamba nafasi ya makamu mwenyekiti namna atakavyopatikana ni kuanzia kamati kuu, lakini la pili halmashauri kuu, na hatimaye jina moja kupelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kupigiwa kura ya ndio na hapana.